Ndugu wananchi, kwa kipindi cha Novemba 2020 hadi Disemba 2021, serikali kupitia Mamlaka ya Kukuza Uwekezaji Zanzibar imesajili jumla ya miradi 120 yenye mtaji wa dola za Kimarekani milioni 787. Miradi hiyo inatarajiwa kutoa ajira zaidi ya 7,000. Tayari wawekezaji wamejitokeza katika visiwa 10 vilivyotangazwa kukodishwa. Jumla ya dola za Kimarekani milioni 261 zitawekezwa kwenye visiwa hivyo ikiwa ni uwekezaji wenye hadhi ya juu. Aidha, ZIPA imefanikiwa kukusanya dola za Kimarekani milioni 14 ikiwa ni malipo ya awali kutoka kwa wawekezaji hao. Vile vile, huduma za uwekezaji zinazotolewa katika kituo cha huduma kwa wawekezaji, yani One Stop Center, zimeimarishwa ambapo hivi sasa mwekezaji hupatiwa cheti cha uwekezaji ndani ya siku 3 na kibali cha kazi hupatikana ndani ya siku 1. Kadhalika, huduma za usajili wa kampuni, usajili wa TIN, VAT, kibali cha kazi na ukaazi na ushauri wa kimazingira zinapatikana katika kituo hicho. Kwa lengo la kuimarisha uwekezaji nchini, serikali imekamilisha mapitio ya mpango mkuu wa matumizi ya ardhi katika maeneo huru ya uchumi kule Fumba. Hatua hiyo imelenga kupanga matumizi sahihi ya ardhi na kuimarisha haiba ya eneo hilo. Matumizi ya fedha za mkopo kutoka IMF na mkakati maalum wa kuondoa mdororo wa uchumi. Ndugu wananchi, kama nilivyoeleza kwenye hotuba niliyoitoa kwenye sherehe za maadhimisho ya kutimia mwaka mmoja tangu Serikali ya Mapinduzi ya Awamu ya 8 ilipoingia madarakani, serikali inaendelea kupanga na kutekeleza mikakati mbalimbali ya kuimarisha uchumi. Tumefikia hatua nzuri hivi sasa ya kuanza kutekeleza miradi tuliyoipanga kutekelezwa kwa kutumia fedha zilizotolewa na Shirika la Fedha la Kimataifa IMF kwa njia ya mkopo kwa ajili ya kukabiliana na athari za ugonjwa wa Uviko 19. Fedha hizo zenye thamani ya shilingi bilioni 231 sawa na dola za Kimarekani milioni 100 zitatumika katika miradi ya afya, elimu, uwezeshaji, maji na nishati kama nitakavyoelezea wakati nitakapozungumzia sekta hizo. Aidha, serikali iko katika mazungumzo ya kukopa fedha nyingine zenye thamani ya shilingi bilioni 230 kwa ajili ya kuziingiza kwenye uchumi wetu kwa lengo la kuondoa mdororo wa uchumi uliopo. Mazungumzo na taasisi za fedha kwa ajili ya utekelezaji wa lengo hilo yanaendelea na tumefikia hatua nzuri. Tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu atuondolee janga la maradhi ya Uviko 19 ili malengo haya ya kuimarisha uchumi wetu yaweze kutekelezeka kwa ufanisi na kuyafanya maisha ya wananchi kuwa bora zaidi.